Utakuwa nami Salum Othman hapa, lakini pia nipo kama kawaida, yupo Jamila Mtumwa, ndio mwenyeji wa shughuli hii ya leo. Mwenyeji mwenziwe ni Kabwanga, niseme bwana Kabwanga eh?
Bwana.
Niseme Mohamed Hassan Saidi.
Hiyo utakuwa bado hujanitendea haki bwana.
Kabisa.
Ukiita Kabwanga hapo basi bila shaka hilo jina bwana lina baraka kubwa sana.
Mwalimu Hassan, habari za asubuhi?
Naam. Safi kabisa, nashukuru. Leo Sheikh Ali anatuambia mtu atuingia YouTube live atatuona huko kwenye busati letu hili.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Nilikuwa namchokoza Kabwanga hapa, nimeanza na yeye kwanza.
Ndio.
Asante sana. Leo mada yetu kubwa kama tulivyosema wiki iliyopita, tutakuwa tunachanganua katika maeneo tofauti tofauti. Wiki ya leo tutaangaza kwenye malezi bora sehemu ya kwanza. Namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno ni ile ile 0772007347, 0772007347. Malezi bora sehemu ya kwanza, kujenga mahusiano mema baina ya mzazi na mtoto. Vipi unaweza kujenga mahusiano mema baina ya mzazi na mtoto? Kwa kumnunulia chipsi kuku, kwa kumnunulia sijui chama, au kwa kumpeleka skuli ambayo labda ina hadhi fulani. Hii ni taaluma pia. Mwalimu Hassan yeye ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, anatueleza kwa kina kabisa. Tuanzie na maana ya malezi bora ni nini?
Asante sana. Asante sana.
Mti kubwa au chipsi kuku?
Asante sana. Tukisema malezi bora ni aina ya malezi ambayo zaidi yanazingatia maadili mema kutoka kwa mzazi kupeleka kwa mtoto.
Ndio,
Heshima, huruma, upendo, na amani katika nafsi ya mtoto bila kutumia nguvu, bila kutumia hukumu, bila kutumia vitisho. Hayo ndio tunasema uhusiano au tunasema malezi bora.
malezi bora.
Yes, hiyo ndio malezi bora. Lakini sasa dhana ya malezi bora, lengo hasa la malezi bora ni kumfanya mtoto ajiamini kihisia, mtoto ajithamini na mtoto aweze kujitambua. Hiyo ndio dhana nzima ya malezi bora.
Ya malezi bora.
Ndio.
Asante. Kuna malezi bora alafu kuna mahusiano mema kati ya mtoto na mzazi.
Yes. Ndio. Kwa sababu tukisema malezi
Kwani ukifanya malezi bora ya mahusiano mema hayaji?
inategemea.
Aha.
Kuna malezi bora ya ujumla, lakini strategically hakikisha kwamba katika malezi yangu haya bora yanatengeneza uhusiano mwema, kwa sababu wakati mwingine mzee anaweza akajihisi yeye mwenyewe anatengeneza mahusiano mema, lakini kumbe anatoa malezi bora, lakini kumbe yale malezi anayotoa automatically yanaharibu uhusiano mwema.
Ndio. Kivipi?
Yes, kwa sababu mzazi anaweza akahisi uhusiano bora au malezi bora ni kumwekea mikwala mtoto, nishasema kufanya nini, ule wako usifanye. Umenifahamu? Kwa hiyo anamjenga nidhamu za oga, anaweza akafanya, lakini nidhamu zile hazitoki moyoni. Kwa hiyo inawezekana sana wewe ukiwa hupo akafanya vinginevyo, kwa sababu hukumuonesha kwamba nidhamu ni swala la msingi na kwa faida yake mwenyewe.
Kwa hiyo kumwekea mikwala sio malezi bora.
Hapana, na wengi tunafeli.
Tunawatisha watoto.
Kwa sababu gani? Mtoto utakapompa mikwala ya kupindukia akajenga hofu, huyu mtoto hatakuwa mwema.
Kivipi?
Na kama hatakuwa mwema, maana yake hawezi kukusaidia wewe, hawezi kulisaidia taifa. Kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa authoritarian parenting, malezi ya mabavu, masharti mingi, mikwala mingi, kiasi ambacho hata muda wa kusema basi baba nyamaza kimya, mimi ndio nishasema. Sasa ndivyo.
Ndio baba.
Kwa sababu wewe utaona mambo yako yanaenda, lakini utakuja kumwathiri baadaye, atakosa skills, ujuzi wa kupambana juu ya hisia, ujuzi wa kutatua matatizo yake, changamoto ya hisia, na akipata changamoto ndogo anapata msongo mkubwa wa mawazo, kwa sababu hukumpa uwazi yeye kusema na kumsikiliza na kumuongoza.
Ya, ni kweli ya.
Mfano, mtoto unaweza ukamwona wewe kila siku hujui kufua, ndio umefua vipi maguo machafu kama hayo? Nitakupiga, nataka nikirudi wewe ushazifua. Hapana. Ame umejitahidi, lakini hapa kidogo hebu kuchua vizuri hapo. Na zikipendeza unaona umependeza, wow. Lakini ndio tunaona mambo ya kizungu. Na mzee kufanya hivyo unaona unamdekeza mtoto, lakini kumbe tunatengeneza maJohn Cena sasa.
Kabisa.
Tunatengeneza watoto ambao wanakuwa hovyo, mahasira, kila kati wachungu. Mtoto anarudi kazini, yani skuli, Karudi kanuna, humuulizi. Ndo kisha kuja mtoto roho mbaya huyu, sijui atakafanya nini, ananuna huko. Haya, sema roho mbaya, umefanywa nini huko? Maana kila kati na kuona we umenuna tu. Mtoto kununa, kukasirika, kutokuwa na furaha ni signal, ni ishara kwamba kuna kitu kinaendelea si kizuri. Sasa kama huna mawasiliano ya wazi, mtoto huwezi kujua, anaweza kuwa kafanyiwa udhalilishaji, anawezekana kapigwa, anawezekana ana stress. Ukimsikiliza utamfahamu. Naam, kwa uhusiano mwema. Na Sheikh Salu, kwa kumalizia, usitegemee mtoto unaweza kumrekebisha kitabia kama mtoto huyo hamtakuwa na mahusiano mema, never ever, hata kidogo.
Huwezi kumrekebisha.
Mwisho atakuchukia na lakini mkiwa na mahusiano mema, unajua kwenye psychology kuna kitu inaita cognitive dissonance. Sema kidogo hapo.
Cognitive dissonance.
Dissonance. Yes.
Safi sana.
Cognitive dissonance maana yake nini? Maana yake wewe mzee unamfundisha mambo mazuri mtoto, mwanangu uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, sio? Unaweza kumwambia uwe mwaminifu, usiwe mwongo, lakini akienda nje akawakuta watoto wenziwe waongo, si waaminifu, hakika wewe kumbuka ulimfundisha awe asiwe muongo, watoto wenzake ni waongo.
Waongo.
Sasa mkiwa mna uhusiano mbaya, anaweza hawa watoto wenziwe akawahisi uongo ndio issue, kwa sababu wewe umemtengeneza hofu, sio?
Sawa sawa.
Na hakuamini wewe. Lakini kama wewe anakuamini vizuri, mna uhusiano mwema, hata kama huku kuna watu wabaya, anaweza mawazo yake yakawashinda haya na akaja kukwambia wewe hasa, ama mwenyewe akakwambia. Ndio maana kuna watoto wanaenda Ulaya, wanaenda sehemu mbalimbali, wanavuta bangi, wenzao wao hawavuti.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu wao wamejenga imani zaidi kwa maneno walioambiwa na wazee wao.
Nyumbani.
Kwa nini? Kwa sababu pia na wao wamejenga uhusiano mzuri na wazee wao.
Mwalimu Hassan, unayoyasema yapo ya au wazazi hapa, baadhi ya wazazi na walezi, jambo si jambo, wamekuwa wakali sana kwa watoto
Ndio.
Kofi.
wao, kofi, hawazungumzi vizuri na watoto wao. Binafsi umenigusa pia hapo, maanake nimeshayashuhudia na naendelea pia kuyashuhudia. Wazazi wa namna hii wana matatizo gani? Tunawapeleka katika kundi la matatizo ya afya ya akili au wana shida gani?
Au nao walipitia huko.
Yes. Kwanza tukitaka tujue hiyo, tutizame hizi aina za mahusiano katika malezi, na baadaye tutakuja hilo kujibu hilo swali. Unajua, yes.
Aina za mahusiano baina ya mlezi na mtoto.
Kuna mahusiano ya mwanzo yanaitwa ambivalent.
Naam, twende.
Watu wajiandae kupokea maneno mazito mazito, lakini tutayafsiri.
Ambivalence.
Ambivalent relationship. Ambivalent relationship au kwa lugha nyingine tunasema inconsistent relationship ni mahusiano ambayo mzee hatabiriki. Ukija sasa hivi ya mwanangu Salo, njoo ule kula baba, kwa sababu una njaa, hujala toka asubuhi yako, kula mwanangu, unakula vizuri. Ndio umefanya nini hapa? Ndio umekula vipi hivyo? Umekula hujasafisha, hujasafisha. Ndio maana mtoto huyu mimi simpendi. You are ambivalent. Sio?
Nimetoka kuongea vizuri sasa hivi.
Kama ulimwambia kwa mapenzi kula, mtoto anajua mimi ananipenda mzazi wangu. Na kama kamwaga, usile hivyo, kula hivi na ukimaliza fagia. Haya, hapo njoo nikusaidie, unafagia hivi na hivi na hivi. Lakini mtoto kama atakuwa wewe hutabiriki, unamtengeneza anakuwa confusion na hatokuamini wewe.
Ajue kama lipi.
That's we call ambivalent. Sio?
Twende.
Lakini aina nyingine tunasema avoidant. Nini relationship? Avoidant manake huyu mzee ndo hana habari kabisa na mwanao, kwa maana
Yaani wanakaa nyumba moja lakini kama wapangaji.
hayupo kimwili, hayupo kiakili kwa mtoto, kiasi ambacho aidha mzee karoa, sio?
Ndio.
Yani kimya, ama mzee mwenyewe mtoto anakuja, mama, kuna bwana sasa wazimu wako anafanya invalidation. Sasa nini maana yake? Maana yake mtoto huyo automatically atakuwa mpole, mnyonge na kuwa na aibu. Kuna bwana anaitwa Erik Erikson, nilisema wiki iliyopita lakini leo nitamfafanua kidogo. Huyu ni mwana saikolojia. Eric, nadharia yake inasema psychosocial development theory. Ni nadharia inayoonyesha ukuaji wa mtoto kiakili na kijamii, na akataja stage mbalimbali, lakini kuna stage mbili. Stage ya kwanza trust na mistrust, mzazi akiwa mbali kihisia na mtoto.
Hayuko naye karibu, automatically mtoto huyo hatamuamini mzazi wake. Moja. Stage ya pili kuna autonomy pamoja tunasema na shame and doubt. Ukiwa naye karibu, humwepuki, unamsikiliza, mtoto huyu atakuwa na autonomy, uwazi, na atasema yaliyo ndani ya moyo wake. Lakini ukiwa uko naye mbali ama mkali sana, mtoto huyu ata develop shame, aibu, ata develop doubt na atakutia wasiwasi, atakuona wewe hutabiriki mzazi wake. Kwa hiyo aina ya pili ya mahusiano ni ya mbali, wazee waliokuweko busy. Sasa kuna kitu kingine kinanishangaza, mzazi hasa kina mama nawaona sana, mtoto mama anaenda dukani, mama na mimi nakuja
Usinipate huku.
nikuone tu, mbwa mkubwa wewe. Mtoto anakwenda huku analia, nitakupiga ngumi. Sasa anategemea apate mtoto mwema. Never, huwezi kupata mtoto mzuri.
Mwalimu Hassan kidogo, unajua labda kwa pengine anahofia akienda yule mtoto atamdai kitu pale dukani.
Naam, kumdai sio shida. Kumdai kwanza,
Ndio mustakabali ule.
Peremende shilingi 100 tu au shilingi 50.
kuna vitu viwili, mtengenezee mazingira mawili, na sio kila siku. Kwa nini mtoto anahitaji basi hata shilingi 20 ya kumnunulia pipi? Inawezekana isiwe kila siku. Unaambia tunaenda leo, sina pesa mwanangu, tunaenda kwa Bi Mwajuma kununua hichi, lakini sina pesa, hatununui kitu. Lakini atadai pipi, ndio atadai pipi, ajue siku ambayo unayo unampa, siku ambayo huna. Lakini lengo hapa ni nini? Kutengeneza attachment. Ndio maana mimi simuumini sana na nakasirishwa mno na naumia nimkute mtoto toka mdogo analelewa na mama yake peke yake, hata ajikaze vipi, akifika miaka 12, 14, mama mara nyingi ana give up. Wengi wanakuja
Baadhi yetu sisi tunawakimbia.
give up. Ndio tatizo letu sisi, na hayo ni madhara tunaowatelekeza. Lakini kundi kubwa la kina mama watoto wakifika miaka 14 anakwambia kishanshinda mkaidi. Ndio huku kuna style ulikuwa unamuendesha. Kwa sababu mama atalinda sana au atatumia nguvu kubwa sana, kwa sababu akiona mtoto wa mtu kafanikiwa, akimsomesha mwanawe, hiyo hapo nini, ina maana hujui atakula ngumi huyo, kwa sababu tukamuona mtoto wa jirani yake anajua kusema Kizungu, hekima, au hata kumkataza.
Sawa sawa.
Tizama baba, utakapovunja glasi kwa mfano, sio wote lakini, wala sio mamama wote. Nani ilikuwaje? Haya basi, okota, zoa zoa hapa, katupe kule katika debe la taka, sawa.
Ndio.
Na pengine tena kwa mama, nani huyo? Samir kidogo kavunja glasi, sio vunja kwa mama, la, glasi yangu hiyo nimepewa toka siku ya harusi, tena hiyo glasi ya 4 unanikusudia nini eh?
Mwalimu Hassan. Mwalimu Hassan, Mwalimu Hassan, hapo hapo hata tafiti ambazo mimi nimefanya kati ya mme na mke, yani kina mama na kina baba, kundi kubwa la wahubiri wa haya ambayo unayosema mimi naona ni kina mama.
No.
Sasa kwa nini?
Kwa sababu naturally Mungu alivyowaumba ni watu wa hisia, kila siku nasema moja. Pili, maumbile ya wanawake mara nyingi, sio wote, wasikilizaji wetu hawamo, lakini mara nyingi inapotokezea changamoto, wao wazito katika solution focus approaches, kutafuta suluhu ya jambo.
Ni magumu.
Moja, atajilinda kutokana na lile jambo. Pili, itabidi aanze kulielezea, kuhisi kwamba yeye hana shida. Lakini tatu, wakati mwingine inakuwa matumizi ya maarifa yanakuwa magumu. Ndio maana wakati mwingine wanawake wengi wenye washauri wanaume wenye timamu wanafanya vizuri. Wanawake wengi ambao tayari wanakuwa kuna changamoto moja tunasema cognitive inflexibility. Manake mtu hataki kubadilika, yeye anaamini mawazo yake, anaamini fikra zake. Huyu mara nyingi hatoboi, na sisi wanaume tunamwita huyu mkaidi, licha kwamba wapo pia na wanaume wakaidi. Kwa hiyo ninachokusudia kusema, tulisema kuhusu ambivalent, tukasema kuhusu avoidant, malezi ile ya kumtenga, lakini vile vile kuna disorganized parenting au attachment, uhusiano usiokuwa na utaratibu mzuri. Huu mara nyingi wazazi wanakuwa either wanakuwa watumiaji wa madawa ya kulevya au wazazi wao wenyewe wamekuzwa vibaya. Kuvaa vaa yake yenyewe ya shida, anaweza akaenda hata msalani kule hata flash hivi, au akavaa vaa hujui kimepigwa pasi, yani anakuwa disorganized.
Yupo yupo.
Mtoto toka yuko mdogo hajulikani analala wapi, Mtoto kwa kuwa anakojoa, nishachoka kupangusa mikojo, utalala humo humo, chumba kichafu, mtoto mchafu, manywele makubwa, mtoto hajipendi. Na ukitrasi historia ya aina hii ya mahusiano na mzazi, mtizame na yeye alipitia huko huko.
Wa.
Nishachoka, usinishughulishe, nenda kwa baba yako, wewe jitu zima, wewe miaka 8 mikubwa unakojoa, si unafanya makusudi? Si umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Na kadhalika. Sasa hayo tunasema disorganized. Na mtu huyu katika maisha yake atakuwa ni mtu wa hasira, mtoto huyo atakuwa ni mtu wa kukata tamaa, atakuwa ni mtu wa kujilinda mno katika maisha yake yote. Kwa hiyo unapotumia mfumo huo wa avoid, mtoto ukamwepusha kutumia mfumo mzima huo wa disorganize ama maguvu, kuna athari mtoto atazipata katika maisha yake yote.
Ndio.
Athari moja, anaweza akadevelop shame, aibu, au akawa na hofu katika maisha yake. Na akiwa katika maisha yake ana hofu, anakuwa si muwazi, msiri. Katika familia kuna mtoto, mtu utakuja kusema mwanangu huyu msiri kama nini, simpendi. Mtoto hawi msiri bure bure kwa mzazi wake.
Kuna tatizo.
Ukimwona mtoto msiri, tatizo lako wewe mzazi, jitathmini mahusiano yako. Je, wewe mkali? Je, wewe una matusi? Je, wewe una mbulu, unamdhihaki? Je, wewe humuaibishi mbele za watu? Ukiwa unafanya hayo, mtoto huyo atakuchukia na atakuwa ana aibu. Au atakwambia mtu, huyo mambo yake baba yake, sio mie. Mama una matatizo. Mambo yake anaenda kusema kwa jirani, kama mie mama yake sipo. Mama una shida. Ah, huyo bwana mtoto wa kiume, lakini mambo ya kike bwana, mambo yake yote ni mama yake. Baba una tatizo.
Unaishi na mwanao ndani ya nyumba kama mzazi mwenzio au kama mtu mzima mwenzio.
Yes, au mtu kukosea. Unajua kuna kitu inaitwa try and error. Mtoto anapokosea si kushurutishwa kama ile gilasi eh? Kavunja, basi uwe makini, alete zo hapo, ujihakikishe haya madudu yasije yakakuingia ukajichinja, sio? Atajua kumbe mistake imo katika maisha. Lakini akifanya kosa unamhukumu kana kama kwafanya makusudi. Wewe ushawahi kumuona mama mkali anamfundisha mtoto wake kusoma?
Yaani dakika mbili tu ngumi.
Sasa mara nyingi sasa umkute mama mwalimu halafu mkali, halafu anamfundisha mwanawe, chozi litakutoka.
Kweli unaenda kumuondoa mtoto wako. Unamuondoa kwa sababu kila swali ngumi.
Yes, ilikuwa napata tabu kidogo. Choka anafundisha wenyewe. Walimu wengi wako hivi, wanatumia nguvu kubwa. Baadhi skuli wanaweza kuwa wako kawaida, lakini kwa watoto wao, kwa nini?
Anaona kwa nini huyu hafahamu? Kwa nini haelewi?
Pamoja na kwamba wametumia njia zote, namvuta mkono, baba njoo njoo njoo, tafundisha wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho kabisa tunasema ni hii ndo njia nzuri, secured attachment au secured parenting, malezi ya usalama.
Ndio.
Haya ni aina ya malezi ambapo kwanza mzazi analea kwa hekima, anamheshimu mwanawe, hamuaibishi, hamtukani, anamsikiliza, anamkataza na anampa fursa mwanawe ya kusema. Kuna mazingira mengine unamsikiliza, sasa mtoto anasemaje, una discover na utatambua vitu vingi kabisa, na mambo mengine unamwachia mwenyewe atatue migogoro yake mwenyewe, sio anacheza na mwenziwe huko nje, sitaki, unaenda unamkuta na mwenziwe,
Unamfanya nini?
unafanya nini? Lete, ingia ndani.
Mara wazazi magombana nyingi.
Yes, maana na ndio maana nikasema tena, mara nyingi tusipotumia hekima kina mama na kina baba sote, zaidi kina mama katika kulea hawa watoto inakuwa shida. Na mama anayelea peke yake aliyepata disorganized parenting, yale malezi yale ya kutokuwa na utaratibu mzuri, aliyepata malezi ya kuwa avoidant, kutengwa, malezi ya kutelekezwa, malezi ya kuonea. Ukisikia analea mtoto peke yake, mtoto huyo ata develop mental disorder baadaye. The same na baba. Baba ambaye asiyejali, yeye mwenyewe yuko disorganized, huyu hata matunzo ya watoto, huyu asije akamwacha mke, hatunzi, hafati chochote. Watoto utawachukua na hatokutunza. Ukimuona baba ameacha, hashughuliki, au yupo katika ndoa, hajali mtoto kasoma, akampeleka skuli, ajenda, usipate tabu. Rudi yeye alikuzwaje? Kuna aina fulani ya malezi tunaona mazuri ambayo mimi nayachukia sana. Watoto wengi wanaosoma boarding, Maanake ni aina ya malezi yote mabaya wanayo. Avoidant, wazee wako mbali, sio ambivalent, wakati mwingine matron yenyewe wakali, anapata pia na hiyo disorganizing.
Sawa sawa. Disorganized, yeah.
Hawa hawaungi kihisia baadaye kuchanganyika na watu,
Kwa sababu
kwa sababu tu kwanza wamekosa ule usikilizwaji wa karibu, wamekosa tena. Mtu akwambia boarding ya Kiislamu vo ndio, lakini kuna vitu maalum vinatakiwa lazima vitoke kwa mlezi, vinginevyo utakuja kumkuta ni mtu ambaye anatoka katika maisha yake yote ni mtu wa kujitenga sana, si mtu mwenye mulahaka mzuri.
baba na mama,
Pia anapata tabu katika stress management, jinsi ya kudhibiti misongo yake mikubwa ya mawazo. Fanyeni tafiti. Ukimsikia mtoto toka darasa la kwanza, nimempeleka boarding huko Kenya, Uganda, mpaka akadevelop kawa mkubwa, emotionally, kihisia, mtu huyu anakuwa hayuko vizuri, hata kama awe na PhD, awe na uprofesa, ni mtu ambaye kwanza empathy yake, hisia zake kwa wengine zinakuwa ziko chini,
kwa hiyo anakuwa hisia za mlezi ama baba na mama inaondoka.
zinakosekana. Sasa mambo omba au usiombe, eneo analokwenda huko boarding kuwe kuna vitendo vya udhalilishaji, usiombe. Usiombe kupata walezi wakali, usiombe.
Sawa. Tumeangalia aina zile za mahusiano katika malezi.
Ndio
Mbinu sasa za kujenga hayo mahusiano mema.
mahusiano mema,
Inawezekana tunakosea, tunaona labda kutoa huduma.
ndio
Maki kuna kulea siku hizi wanasema na kutoa huduma.
na kutunza, ndio.
Sasa siku hizi sisi hatulei, Mwalimu Hassan, sisi tunatoa huduma. Hebu tuweke sawa mbinu sasa.
Asante sana. Tukitaka mbinu za kutengeneza uhusiano mwema baina mzazi na mtoto ni kama zifuatazo. Mbinu ya mwanzo tunasema kwamba emotional and physical presence, uwepo wa mzazi kihisia na kimwili. Mzazi lazima awepo, si muda wote, lakini akae na mtoto kwa njia yoyote, aidha katika kula pamoja au katika kuzungumza pamoja au kufanya, lakini mzazi aone. Mzazi akiwa invisible, ametoka asubuhi karudi saa 9 kazini, mtoto anakuja, mama, niachie nimechoka mimi sasa hivi, sio? Au baba akija hana muda, mtoto huyo hakutopatikana emotional connectivity, muunganiko wa hisia baina ya mtoto na mzazi. Na kama hisia hizi zitakuwa hazipo, kutakuwa kuna emotional gap, pengo la kihisia. Kwa hiyo kama ni mtoto huyu wa kike mwari, ni rahisi sana akitokezea mtu mwingine kumdanganya, na kama ni mtoto mdogo akitokezea mtu mwingine kumrubuni, ni rahisi sana kumdhalilisha. Kwa hiyo ahakikishe mzee anapata muda wa kuzungumza na watoto wake, au muda wa kukaa pamoja, au muda muunganiko wa kihisia. Vipi, unaumwa? Mbona uko mnyonge? Siumwi baba. Haya. Au hivi hivi unamuuliza, sio? Wakati mwingine mnacheka, wakati mwingine mnakula pamoja, mnatizama movie pamoja, mnafanya uchepe pamoja, wakati wa serious serious. Lakini ajue kwamba mimi nina baba kama yu hai, mimi nina mama kama wa hai, kama hawapo mimi nina mlezi.
Sawa sawa.
Lakini sio mtu akikuona wewe anacheza, akikuona wewe tu kanywea, hilo ni tatizo. Maana kuna baba wengine tukiingia ndani watoto unaingia na Vespa, watoto wanakimbia, unajisifu.
Wakisikia wanajua mpaa mlio wamesema baba yao.
Sasa wazimu na mtoto mie. Mie watoto wote wanajua. We ovyo.
Kuna message moja bibi yangu aliwahi kuniambia, anasema ukiwa na panya ndani ya nyumba usiangalie rangi ya paka, angalia paka anayeweza kukamata panya. Ushaelewa hiyo? Hii message aliwahi kunipa bibi yangu mpaka leo naikumbuka.
Sijaifahamu nini falsafa yake.
Nitakufahamisha.
Kwa hiyo aina moja hiyo lazima mzee upatikane. Nikisema hivi wengine watasema ina maana mimi ndo nikae na mtoto muda wote, kazini nitaenda muda gani? Maana wajuba hawakosi. It means huo muda unaokuwepo ifike wakati nani, Samir yuko wapi? Hadija yuko wapi? Nani Mariam yuko wapi? Anjoni. Vipi skuli? Maendeleaje? Umefanya hivi? Utapata vitu vingi. Haya, hapo Kikomoni umefanya nini? Umejigonga hapa. Umeelewa vizuri eh? Hapa kwenye umepigwa mikwaju na basi umepigwa umetoka kovu hivyo ilikuwaje? Umenielewa vizuri eh?
Sawa sawa, ndio.
Maana yake emotionally and physically availability, upatikanaji wa hisia, na hapo utakuwa umetengeneza kitu kizuri. Lakini kwa hilo tu halitoshi.
Sawa sawa.
Hatua ya pili, una build trustship, unatengeneza uaminifu kwa watoto wako, wa kuamini wewe. Mzazi asiyeaminiwa na mwanawe hatengenezi uhusiano mzuri. Ili mtoto wa kuamini, yafuatao uyafanye. Kwanza, uwe muwazi na yeye umpe uwazi wa kusema, kujieleza pasi na kumhukumu.
Kwake.
Baba, kuna mtu kule kanita kwenye jumba bovu, let's say, sio? Ehe, kakufanya nini? Niambie kakufanya nini? Sema au nitakupiga. Kakwambia kwa hiari yake, msikilize
Sawa sawa.
vizuri, atakwambia kanifanya hivi, kanifanya hivi, na wewe unataka unapata ushirikiano. Lakini mtoto mtu mpaka anaenda hospitali anaambiwa huyu mwanao mzoefu eti. Usipate tabu, tizama mahusiano baina mtoto huyo na mzazi wake.
Yako. Sawa sawa.
Of course kutakuwa hakuna mahusiano. Kwa hiyo ili ujenge uhusiano, uwe muwazi na yeye umruhusu uwazi na usimhukumu. La kwanza. La pili, uwe mkweli
Kwa mtoto wako.
kwake, mkweli kabisa kwa mtoto wake. Na ili uwe mkweli, maneno yako yaendane na vitendo vyako. Baba, baadaye natoka, lakini nitakuja kuchukua baadaye, tutaenda kutembea.
Ndio.
Katembee naye, huendi kutembea naye, mwambie subiri, nakuja, nitakuletea zawadi. Ukirudi rudi na zawadi. Huna zawadi, usimwambie kama nitakuletea zawadi. Ukimwambia nitakufanyia hichi na usipokifanya, una distracted trustship, hakuamini. Ukali uliopindukia, matusi yaliyopindukia, kumdhihaki mtoto, mtoto wewe roho mbaya, mtoto wewe kama mama yako, mtoto wewe kama baba yako, mtoto wewe kama sijui mjomba wako, mtoto huyu na, mtoto huyu atawafanyia wenziwe roho mbaya kwenye urithi huyu mapema. Hilo ni tatizo katika psychology kule social psychology kuna kitu kinaitwa attributive na stereotyping. Stereotyping ni misconception, dhana mbaya, dhana potofu juu ya jambo fulani. Na attribute, unatazama muonekano tu wa mtu, mtizame uso wake alivyokuwa kila kati ananuna tu, wewe utakuwa roho mbaya wewe. Hilo tatizo, simhukumu hivyo mtoto. Ikiwa wewe unamwambia hivyo, nani ambaye atamfariji?
Utengeneze
Atajikataa, atashusha thamani yake na atakuchukia katika maisha yake yote. Kwa hiyo hatua ya pili ni kutengeneza imani. Mtoto ukimpiga sana, mtoto usipomsikiliza, hatojiamini, hatojithamini, na ndio watakuja kuwatesa wenzao kwenye ndoa baadaye. Kila unalomfanyia silo, na kama kuna uzuri yeye atatafuta baya. Tunasema scanning cognitive distortion. Ushawahi kuishi na mtu akishakuona amani kwenye nyumba atalitafuta tu, huo mfereji kwa nini umewacha wazi? Hicho alimradi amuingize mwenyewe mwenziwe kwenye makosa. Haijaja kwa bahati mbaya, ile imekuja kutokana na malezi.
kapitia
Mzazi akiwa mwaminifu kwa mtoto, mtoto ata proud, atapata sense of belong, atahisi mimi nimemilikiwa, atakuwa respected, atahisi naheshimika. Mtoto atakuwa acceptance, atahisi mimi nakubalika, na kubwa kuliko lote, atahisi mimi nipo katika mazingira salama. Kwa hiyo hatua ya pili, Sheikh Salu, ni kutengeneza imani kwa mtoto. Na tanbihi, mtoto asipokuwa na imani na wazazi wake na walezi wake mapema, hatokuwa anamuamini mtu yoyote.
mtu yoyote.
Tukumbuke changamoto nyingi za afya ya akili asili yake ni trustship issues, swali la kukosa imani na kuwaamini wengine.
Swala la uaminifu
Ukitizama sonona, chanzo chake hicho. Ukitizama trauma inasababishwa na hiyo, ukitizama anxiety inasababishwa na hiyo, hata personality disorder nyingi from paranoid, borderline na changamoto nyingine nyingi, asili yake ni hiyo. Kwa hiyo tutengeneze trustship. Hatua ya tatu sasa, kutengeneza mawasiliano mazuri na mtoto.
na mtoto.
Na tutengeneze na hivi, vipi utatengeneza mahusiano mazuri na mtoto? Kuna njia nyingi. Jambo la mwanzo, mtoto kumpongeza anapofanya vizuri, kumshukuru, kumkosoa kwa heshima na hekima, kumsaidia kwa maana kumsupport na kumguide, kumwelekeza. Hakikisha mtoto anakutegemea wewe maisha yake yote, wewe ndio role model.
Lakini katika mawasiliano usifikirie kumwambia tu azungumze vizuri. Anasoma wewe na mama yake, wewe na baba yake, mnaishi vipi? Kama mnatukanana, mnashambuliana, mna mbele yao pengine, au unamwambia mama yako hivi, baba yako hivi,
Yaani unampa sumu,
unampa sumu mtoto huyu. Sumu hiyo haitomaliza kwenu tu, ataisambaza katika jamii, sababu tayari umempa training ya mawasiliano. Kwa hiyo kitu cha pili kinatakiwa mawasiliano, na asiwe na hofu katika kueleza chochote katika maisha yake. Kwa hiyo ili awe na mawasiliano mazuri na wengine, mtoto lazima asikilizwe vizuri. Mtoto lazima apewe nafasi ya kuzungumza, lakini hata kama kakosea, aambiwe kosa lake lipi. Umefanya hivi, hilo silo, fanya hivi, na siku ya pili usifanye.
sio abutuliwe.
Unamwelekea ajiamini. Si busara mtoto kila wakati kusikia masikioni mwake matusi, kushushwa hadhi, kushushwa heshima, ukinai, umaskini kwetu jadi, sio ya nini. Nani anataka umaskini kuwa jadi? Au sio? Nani anataka umaskini uwe jadi? Ukisema jadi, maana yake jambo hilo linaenda kizazi na kizazi.
Kiasili kabisa.
Ah, ni jadi ya umaskini si.
Umaskini sio jadi.
Maana yake hiyo ni kauli ya kuvunja moyo. Hakuna kumwambia mtoto umaskini ndio jadi.
Kabisa kabisa.
Mkataze tu, usifanye hivi, fanya hivi, taka hivi, fanya hivi. Tujitahidi, kwa sababu mara nyingi tulivyolelewa sie ndivyo tunavyowalea watoto, lakini tunakosea ndugu zanguni.
Ya wetu
Na hatua ya tatu nyingine, listening, kumsikiliza mtoto.
sikiliza,
Kuna aina fulani za kumsikiliza mtoto, hutakiwi utumie njia hiyo. Moja, discriminative listening, unamsikiliza unayoyataka tu, usiyoyataka umsikilize.
unambagua, unabagua hili unasikiliza hili.
Msikilize kila anachozungumza, na kama kumkosoa umkosoe, na utamsaidia listening, nini, speaking skills. Moja. Pili, critical listening, sio unamsikiliza kwa lengo la kumkosoa tu. Anapopatia msifu, lakini vile vile hutakiwi uwe defensive listener. Mzazi, defensive listener, unamsikiliza mtoto alimradi umwambie kama hana adabu. Mama, leo narudi kucheza mpira, nimeshinda magoli mawili. Mpira ndo unaojua wewe, kusoma maneno vizuri eh?
Yaani kwanza umsifulie kwanza.
Ambia hongera, mwambie hongera, jitahidi, lakini na skuli ujitahidi. Uko umeshinda magoli mawili na skuli utokezee wa pili au wa kwanza. Sawa sawa mama,
Ndio au ndio nayajua hayo ya mpira.
ya mpira. Sasa hiyo sio.
Masomo ya juu.
Lakini ukisema hivyo katika jamii unaambia mambo ya kizungu, mambo ya nini. Si uzungu, umpe moyo, kwani hawa ambao unawasikia wanaogombaniwa kina Fei Toto wamefika hatua gani katika academy? Alikuwa akichukuliwa Uembeleni skuli, anachukuliwa elimu bila malipo, anaenda kucheza, pengine shule wala hakufanyi vizuri, lakini sasa vipi kipaji chake kime. Na ukimtizama bwana mmoja anaitwa Howard Gardner, ana theory yake inaitwa multiple intelligence theory. Kila mtoto ana kipaji chake. Mbele huko ya darasa letu nitakuja kueleza multiple intelligence. Kwa hiyo tumalize hizo mbili zimebakia.
Sawa, muda unakwenda kweli kweli. Tumalizie. Haya, twende haraka.
Nyingine, positive discipline, kumpa mtoto, maanake kumfundisha nidhamu kwa wema. Sio kila kitu apigwe mtoto, sio kila kitu ashambuliwe mtoto. Yako maeneo hata kama utamwadhibu, mwambie na kuadhibu kwa sababu fulani, na kumwadhibu mtoto iwe last option. Mtoto akikuzoea mapigo, vipigo, atavizoea na atakukimbia. Siku tatu hayupo, tunamtafuta, kumbe anakimbia maskini, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kudefend survival mode. Wako watu freeze, yuko humo humo ndani, wako watu flight, hatakimbia, akaamua kutumia njia hiyo. Kwa positive discipline ni pamoja kumsifu, kumpongeza, kumkosoa kwa heshima na hekima, kumtia moyo, na mwisho kabisa, ambalo hili ndo jambo zuri, kumsamehe na kumfundisha namna ya utatuzi wa changamoto mbali mbali. Ni kumsamehe tu. Wewe ukimwona mtoto asubuhi ulimwekea mikwala mizito, akashinda kutu hajaja ndani, anaogopa, akija wala usimwadhibu, mwambie siku ya pili nitakufanyia kitu fulani, au zaidi tupendelee kutumia positive. Na tukizungumza na watoto si lazima tukunje uso, si lazima tutumie sauti kubwa, si lazima tuwaadhirishe, tuwatengeneze confidence. Wakati mwingine tunalalamika watoto wetu wahuni, mtoto huyu muhuni kama nini, mtoto huyu kama nini, haisikilizi. Je, mahusiano yenu yako vipi? Lakini mimi nimekigundua hicho, wazee wengi wanaleta kesi za watoto, Ukifanya psychodynamic and psychoanalytic, historia ya mama yule, alitumiliwa nguvu, alilelewa na dada yake, sio? Alipata udhalilishaji udogoni, alitelekezwa, au baba ndo kabisa toka yuko mdogo anajitegemea. Na mababa wengi, hii watu inawakera, lakini na mimi itabidi niseme, mababa wengi watakaokuzwa na jinsia ya kike ambayo jinsia yenyewe mama yenyewe mkali, ni hatari mno katika malezi ya watoto. Anakuwa mgumu kusamehe pia.
Sawa sawa.
Achana na tabia ya utegemezi kwa mama zaidi, lakini pia utelekezaji unakuwa wa kiwango cha juu katika, sio wote, lakini wengi wako hivyo.
Mgumu kusamehe.
Na haya yote yanawezekana kwa watu kupata ushauri nasaha.
Sawa. Kuna mmoja anasema hapa, anatamani kila mmoja angetoa angalau historia yake kwa sekunde 30. Kalelewa vipi?
Kwanza mtoto anajihisi kwamba yuko salama, na akiwa anajihisi salama ata develop high emotional intelligence, atakuwa na kiwango kikubwa cha uvumilivu, kujitambua yeye, kutambua wengine na namna ya kujidhibiti mwenyewe hata katika makuzi yake. Hana nongwa huyo, sio? Jambo la pili, inamsaidia vile vile mtoto kupata skills ya kutatua matatizo yake mwenyewe pasi na utegemezi wa wazee wake. Kwa hiyo hata akiondoka mzazi, mwanawe kwenda sema hana wasiwasi, anajua kwa Salu bwana hana shida, sio?
Sawa.
Tatu, inamfanya mtoto anajithamini, na akijithamini haji kushughulishwa na mtu yote kwenye mahusiano, kwa sababu mwenyewe anajua thamani yake.
Sawa sawa.
Watu wengi wasiojithamini au wasiopata thamani toka wako wadogo wanapata mahusiano, katika mahusiano wanapata tabu mno. Ili wafanye mambo yao wawe kihisia kamili, lazima wawe wanahakikishiwa na wapenzi wao. Hiyo ni shida. Wanakuwa na emotional dependency. Hiyo ni shida. Faida nyingine ambayo anapata kitu kinaitwa suppression as a defense mechanism. Ukimsikia kama kuna mtu kafanyiwa jambo toka udogoni lipo kichwani hasahau, hiyo ni shida. Mtoto anapata malezi mazuri anafanya suppression, maanake ni mwepesi kusahau hata mabaya aliyowahi kufanyiwa, yanaingia huko kwenye subconscious mind. Kwa hiyo hawi na hasira. Lakini kubwa, mtoto anapata sense of belong, anahisi mimi nimemilikiwa. Lakini vile vile anakuwa ni mwepesi sana kuelewa, anakuwa ana cognitive flexibility. Hata ukimshauri akili zake, maarifa yake, anashaurika. Kubwa kuliko yote, inamtengeneza mtoto anakuwa na nidhamu binafsi kwake na anawaheshimu watu wengine, wadogo wakubwa. Swali,
Yule anayelia anayenuna muda wote, ulisema baba au mama ana shida. Hebu liweke sawa lile, kuna message mbili tatu hapa zinauliza.
hapana. Mtoto anayenuna kila kitu ukimwona kanuna, kuna vitu vifuatavyo: aidha ukali wa wazee moja, au hata malezi ya deko, kwa sababu mtoto ambaye kila anachokitaka anapewa, mama akiwa hana au baba ananuna, sio?
Anapewa.
Lakini kununa gani? Iko kinuna kideko, iko kinuna kwa uchungu. Kwa dawa yake ni kumsikiliza na kupata ile assurance mtoto huyo ana kitu gani kinachomkera.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.